Habari hii inatokea jijini Arusha. Ripoti ni mwandishi msomi naitwa Korumle Babas. Mkuu wa chuo cha uhasibu Arusha, Profesa Eliamani Sedoyeka ameeleza kuwa chuo hicho kimeendelea kufanya tafiti mbalimbali ili kuhakikisha wanakuwa kinara katika mpango mkakati walioanzisha mwaka 2022-27 ukiwa na lengo la kuongeza wigo ndani na nje ya nchi, ambapo kwa sasa wamezidi kuongeza matawi mengine sehemu tofauti tofauti nchini, huku akieleza kwamba katika matawi ya Ruvuma na Babati yaliyoanzishwa na chuo hicho yatakwenda kujikita katika uchumi wa kati na kutekeleza majukumu mbalimbali yanayoendana na maeneo hayo ambayo ni kilimo, ufugaji na usindikaji pamoja na utalii. Ameeleza hayo katika mahafali ya 25 ya chuo hicho yaliyofanyika mwaka huu 2023, ambapo wamehitimu wanafunzi 5387 katika chuo hicho katika ngazi ya astashahada, shahada na shahada ya uzamiru.
Lengo ikiwa ni kutoa elimu bora itakayowezesha wahitimu wetu kuisaidia jamii katika kutatua changamoto mbalimbali. Katika mwaka huu wa masomo 2023/24 ambao tupo sasa hivi, tumefanikiwa kuanzisha kozi mpya nne, ikiwa ni shahada moja ya uzamili na kozi tatu za shahada kwa maana ya degree, ambapo Mheshimiwa Mwenyekiti, Mheshimiwa mgeni rasmi, tumeanzisha shahada mpya ya Medua Anuai na Mawasiliano ya Umma, kwa kizungu bachelor degree ya multimedia na mass communication. Huko nyuma hii zingekuwa ni degree mbili tofauti, multimedia ingekuwa tofauti na mass comm ingekuwa tofauti, lakini kutokana na mazingira sasa hivi hiyo sasa hivi imekuwa ni moja, kwa sababu yule ambaye tunategemea atakuwa ni anafanya mawasiliano ya umma, tunategemea ajue kutumia teknolojia mbalimbali, therefore multimedia. Lakini vile tumetengeneza degree ya Bachelor of Uhasibu na Fedha, BAF maarufu, Accountancy and Finance, biashara, shahada ya uzamili wa nyaraka, Bachelor degree in Records and Information Management, na shahada ya uzamili katika elimu, Masters in Education Management. Hii kutokana na ukiangalia Mheshimiwa mgeni rasmi, serikali ya awamu ya sita chini ya uongozi shupavu wa Dr. Samia Suluhu Hassan, kuna msisitizo mkubwa sana katika elimu, na hivyo tukaona kuna uhitaji mkubwa sana wa kutengeneza kada ya viongozi katika eneo hili, hususan kwenye kusimamia shule na maafisa elimu kwa ngazi ya wilaya na kwenda juu. Kuanzishwa kwa kozi hizi kumefanya chuo chetu kuwa na jumla ya kozi 71, ambapo kati ya kozi hizo 16 ni ngazi ya shahada, kozi 17 stashahada, kozi 24 shahada, na kwa upande wa uzamili tuna kozi 14 na tunaendelea kuongeza kozi. Aidha, tunaendelea na zoezi la uhuishaji wa mitaala. Hii kutokana na ukweli kwamba unapokuwa na mtaala ndani ya miaka mitano ule mtaala unakuwa kama vile unapitwa na wakati. Kwa hiyo tunalazimika kuhakikisha mitaala yetu tunaendelea kuiboresha, na katika hili kwa kutumia mradi wa elimu ya juu kwa mageuzi ya kiuchumi kwa maana ya Higher Education for Economic Transformation HEET, ambapo serikali ya Dr. Samia wametupatia takribani ya fedha bilioni 48 chuo chetu. Moja kati ya fedha zinazotumika ni kuhakikisha kwamba mitaala yetu inakuwa vizuri, ikiwa ni pamoja na kuanzisha bodi ya ushauri. Hii inaitwa Industrial Advisory Committee, ambapo inatushauri kuhakikisha kwamba chuo kinatoa kozi zinazoendana na uhalisia na mahitaji ya soko. Sisi misingi yetu ni weledi na umahiri, kwa maana excellence and professionalism. Napenda nikuhakikishie Mheshimiwa mgeni rasmi kwamba sisi kwa niaba ya serikali tunaendelea kuhakikisha kwamba tunaishi hiyo misingi yetu ya professionalism na excellence na kuendelea kutengeneza mitaala mbalimbali. Tumeendelea kufanya tafiti mbalimbali ndani na nje ya nchi na kuhakikisha kwamba sisi tuna kuendelea kuwa kinara. Na katika hili Mheshimiwa, sisi mpango wetu mkakati wa miaka mitano ambao umeanza 22 23 mpaka 26 27 tumeweka wigo kuendelea kuongeza wigo kwa maana ya ndani na nje ya nchi, ambapo sasa hivi tuna kampasi nne, kampasi ya Arusha, Babati, Dar es Salaam na Songea na Dodoma, na sasa tunategemea kuanzisha kampasi mpya ya Songea, ambapo hii campus tayari tuna eneo na tayari serikali imeshatupatia fedha, imetutengea fedha takriban bilioni 22 Kwenda kuanzisha campus ya Songea. Na Mheshimiwa mgeni rasmi, katika maeneo yote haya tunategemea kujenga majengo mbalimbali, hususan kumbi za kufundishia, laboratory mbalimbali, kituo cha umahiri kabisa cha TEHAMA kitakuwa campus ya Arusha na maeneo mbalimbali katika campus zetu. Lakini kwa Dodoma, kwa kutumia hela zetu ndani, tumeshaanza kujenga jengo letu kubwa kabisa ambalo litakuwa na uwezo wa kukalisha wanafunzi 4500 kwa mara moja kwenye campus yetu ya Dodoma. Mheshimiwa mgeni rasmi, katika kimataifa tayari sisi tumeshaanza kufanya mikakati mbalimbali na tayari tumeshafanya ziara moja nchini Sudani ya Kusini, na tayari tuko katika mipango ya kuanzisha kampasi ya kwanza nje ya nchi, Juba, katika mwaka ujao wa masomo. Mheshimiwa mgeni rasmi, kama tulivyosema, kutokana na uhalisia na mahitaji ya soko, kampasi zetu za Ruvuma na Babati zinakwenda kujikita katika uchumi wa kati, kwa maana ya kutengeneza blue collar jobs katika maeneo mbalimbali yanayoendana na maeneo hayo. Kwa mfano, shughuli za kilimo, ufugaji, usindikaji, utalii na kadha wa kadha, kutokana ndio ukweli na ndio uhalisia wa maeneo haya. Mheshimiwa mgeni rasmi, katika kuwashirikisha wadau mbalimbali tumeendelea kuwa na mahusiano mbalimbali. Sasa hivi tumeanzisha mahusiano na chuo cha polisi kwa maana ya Moshi Police College, ambapo tumeanza kutoa kwa mwaka huu wa masomo tumeanza kutoa kozi mbalimbali ikiwemo Bachelor degree in Cyber Security, Bachelor degree in Security and Strategic Studies, Masters of Art in Peace and Security na Masters of Information Security. Hii inalenga vyombo vya ulinzi na usalama na kuhakikisha kwamba nchi yetu inakuwa na uchumi endelevu, kuhakikisha kwamba usalama wa raia na mali zao unawekezwa. Mheshimiwa mgeni rasmi, kwa niaba ya chuo tunawashukuru wote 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 walioshiriki. Kuna ambao wako hapa leo hii, wazazi na walezi kwa kuwajibika kuwasimamia vijana wetu, bodi ya mikopo, kwa kipekee sana wafanyakazi wote wa chuo cha uhasibu Arusha, wote wote, kila mmoja kwa nafasi yake amefanya kazi kubwa kubwa sana, na kwa pekee sana bodi yetu kwa kuendelea kutuongoza vizuri, na wizara yetu, wizara mama, wizara ya fedha, kwa kuendelea kutusimamia vizuri kwa niaba ya serikali. Sasa mimi kama mzazi naomba tu niruhusu kidogo niongee na wanafunzi wetu ambao leo baada ya dakika chache watakuwa tena sio wanafunzi, watakuwa ni wahitimu. Mheshimiwa mgeni rasmi, sisi kama chuo tunakuwa tuna mategemeo ya kuwafikishia nyie ujuzi na weledi mbalimbali, lakini huwa nawakumbusha wanafunzi wetu kila siku kwamba unapokuja chuo hauji kufundishwa, ila unakuja kujifunza. Sisi kama viongozi na wakufunzi, jukumu letu ni kukuweka katika mazingira fulani ambayo na kukupa guidance ambapo wewe utaweza kujifunza. Vitu vya kujifunza ni vingi sana. Sisi tuna uwezo tu kukuanzishia. Tunategemea baada ya kutoka hapa utaendelea kujifunza, na kwa network uliotengeneza mtaendelea kushare ujuzi na kupeana support pale inapohitajika. Kwa wale ndugu zangu wa masters, nyie ni viongozi. Wakati unakuja kufanya masters tayari ulishakuwa kiongozi au utakuwa kiongozi. Naomba nichukue nafasi hii kwa kumanifest to you. Ukirudi kazini, aidha utakuta barua inakusubiri au ndani ya muda mchache utapata barua kwamba wewe unakwenda kuwa kiongozi. Sasa unakwenda kuwa kiongozi. Kwa wewe ambaye tayari ni kiongozi au ambaye utakwenda kuwa kiongozi muda mfupi ujao baada ya hapa, naomba tu niongelee vitu vichache sana. Kwa toka nchi imeanza, falsafa za uongozi zimekuwa zikibadilika sana. Tulianza zamani hizo ilikuwa ni uadilifu, utii, baadaye ikawa uchapakazi na kadha wa kadha. Hivyo vyote vipo na wote tunavifahamu. Sasa hivi viongozi tunaangaliwa kwa uwezo wetu wa kubuni, innovative leadership. Kwa naomba kutoka hapa ufikirie sana jinsi gani unaweza kuwa mbunifu katika kufanya kazi yako. Jinsi ubunifu sio lazima kiwe kitu kigumu, inaweza kuwa ni jinsi ya kupunguza muda ambao mtu akifika ofisini kwako anapewa huduma na kuondoka. Ukiweza kupunguza ule muda tayari ni ubunifu na utaweza kuhudumia watu wengi na wataweza kufurahi zaidi. Lakini cha pili, empathy, empathetic leadership. Hii ni kuongoza kutoka moyoni kwa upendo sana na kuweza kuvaa viatu vya yule ambaye anakuja ofisini kwako na kuweza kujua kitu gani kinamuuma na wewe unaweza ukafanya kitu gani kuweza kusolve. Naomba hivyo viwili mvikumbuke, innovative leadership and empathetic leadership. Ndio Ndio falsafa za muhimu sasa hivi ambazo tunajaribu kuzisukuma katika viongozi. Tunatumaini kwa muda ambao umekaa chuoni hapa mmeweza kujifunza vya kutosha au kuongeza vile ambavyo mlikuwa navyo na mnakwenda kutuwakilisha vizuri sana. Mheshimiwa mgeni rasmi, baada ya kusema hayo, naomba nichukue nafasi hii kuwatakia kila la heri wote ambao mmesafiri, lakini wale ambao mnakwenda kuanza maisha baada ya kugraduate au mnakwenda kuendelea pale mlipokuwepo, au kwa wale ambao tumesema tumemanifest nyie kwenda kuwa viongozi baada ya hapa, basi Mungu awajalie yote yote ili muweze kwenda kutumikia vizuri, na mpaka wakati mwingine, karibuni sana sana.
Viwango vya kimataifa, hivyo inawafaa pia hata wageni kutoka nje ya Tanzania. Napenda kutumia fursa hii kuwakaribisha wazawa pamoja na wageni kutoka nchi mbalimbali ambao mmeshiriki nasi katika mahafali haya kwa ajili ya kuja kuwashuhudia wapendwa wetu hawa ambao hivi punde watatunukiwa vyeti katika ngazi mbalimbali. Karibuni sana IAA, mjisikie mko nyumbani. Mheshimiwa mgeni rasmi, miongoni mwa malengo ya chuo chetu ni kuwa kitovu cha ubora katika utoaji wa mafunzo na kuandaa wataalamu wa fani mbalimbali wenye ujuzi na weledi wa hali ya juu. Katika kuhakikisha tunatimiza lengo hii, chuo kimeendelea kufanya jitihada za kujiimarisha uwezo wetu wa ndani kwa kuwapeleka masomoni baadhi ya wanataaluma ili tuweze kuongeza uwezo wa nguvu yetu. Katika mwaka wa fedha 2022/23 chuo kimefanikiwa kuwapeleka masomoni jumla ya watumishi 46. Kati yao ni watumishi 32 wanaoendelea na masomo ya shahada ya uzamivu PhD katika vyuo mbalimbali ndani na nje ya nchi, ambapo kati yao watumishi 15 wamefadhiliwa na chuo na watumishi 18 wamefadhiliwa na mradi wa HEET. Pia watumishi 10 wamepelekwa kusoma shahada ya uzamili na watumishi watatu wamepelekwa kusoma shahada ya kwanza, wote chini ya ufadhili wa chuo. Aidha, nipende kuishukuru serikali kwa kutupatia kibali cha ajira mpya ambacho kimetuwezesha kupata watumishi wapya 33. Kati yao kada ya wanataaluma academic staff ni 25, watumishi wa utawala administrative staff ni 8. Jambo hili limechangia katika kuongeza ufanisi kwa watumishi wetu kwa kuwa limepunguza mzigo wa kazi. Pamoja na ajira mpya zimefanyika, jitihada za kutafuta watumishi kutoka katika taasisi nyingine za umma wenye nia na uwezo wa kufanya kazi nasi ili tuunganishe nguvu katika kuendelea kujenga na kuimarisha yetu tunaitaka. Mpaka sasa tumepokea jumla ya watumishi 29 waliohamia kutoka katika taasisi nyingine za umma. Mheshimiwa mgeni rasmi, katika mwaka wa 2022/23 yamefanyika mabadiliko ya muundo wa chuo chetu. Muundo mpya umeanza kutumika rasmi katika mwaka wa fedha 2023/24 ukiwa unagusa pande zote mbili, yani taaluma na utawala. Uboreshaji wa muundo utasaidia katika kuboresha ubora wa elimu, kuongeza uwazi na uwajibikaji, kuongeza ufanisi katika utawala, kuendeleza utafiti na ubunifu, kuboresha miundombinu na teknolojia na kuimarisha uhusiano kati ya chuo na wadau wetu katika mafunzo, utafiti na kutoa ushauri. Mheshimiwa mgeni rasmi, napenda kutumia na fursa hii kutoa shukrani zangu za dhati kwa Wizara ya Fedha kwa namna inavyotuunga mkono katika utekelezaji wa majukumu yetu. Katika mwaka wa 22/23 tumepokea fedha ambayo wizara imetoa kwa chuo kama ruzuku kwa ajili ya kuongeza nguvu katika ujenzi wa miundombinu ambayo imeendelea kujengwa kwa kutumia mapato yetu ya ndani, kutumia wataalamu wa ndani, yani force account. Jambo hili limetufanya tuongeze kasi zaidi ya utekelezaji wa miradi yetu. Aidha, napenda kushukuru Bodi ya Mikopo ya Elimu ya Juu kwa kuendelea kutoa mikopo kwa wanafunzi wa Kitanzania. Baadhi ya wahitimu wetu wengi wa leo katika ngazi ya shahada ya kwanza ni wanufaika wa mkopo huo.
Niwaombe mkatumie vyema elimu, ujuzi na maarifa mlioyapata kwa faida yenu na ya wengine pia. Ninawasihi mkawe mabalozi wazuri wa chuo cha uhasibu ili wengine wavutiwe kusoma hapa, kuleta watoto au ndugu na jamaa zao kusoma chuoni kwetu, wakiwa na uhakika kwamba wataandaliwa kuwa wataalamu mahiri wenye majibu ya changamoto zao na za wengine pia na kwenye familia na jamii wanazotokea. Thamani na tija ya elimu yenu mlioipata vitaonekana endapo tu mtakuwa waadilifu, wabunifu, wazalendo na mtakapojituma katika kazi mtakazoenda kuzifanya katika maeneo mbalimbali kwenye sekta ya umma na binafsi. Sina mashaka na umahiri na weledi wenu Kwa kuwa nafahamu dhamira ya Chuo cha Uhasibu Arusha katika kuandaa wataalamu wenye elimu, ujuzi na maarifa yatakayowawezesha kujiajiri na wengine kuajiriwa na serikali, sekta za umma pamoja na sekta binafsi. Ndugu mwenyekiti wa baraza la uongozi wa chuo ambaye yuko hapa kwa niaba yake, naomba nimalizie kwa kuwapongeza kwa mara nyingine kwa kazi nzuri mnayoifanya katika chuo hiki. Pia niwapongeze kwa uthubutu na jitihada mnazofanya za kukijenga na kukiboresha chuo hiki. Katika hotuba yako na ya mkuu wa chuo nimesikia mipango mbalimbali ambayo mmejiwekea. Nawatakia heri katika kuendelea kuweka mipango, kubuni mikakati mingi zaidi yenye tija katika kukiendeleza Chuo cha Uhasibu Arusha ili kiendelee kutoa elimu bora kwa Watanzania. Mwisho kabisa, ninawatakia kila la heri katika mwaka huu wa masomo ulioanza wa mwaka 2023/24, na pia niwatakie sikukuu njema za Christmas na mwaka mpya wa 2024. Na baada ya kusema haya sasa niko tayari kutunuku vyeti kwa wahitimu wetu wa leo. Mungu awabariki. Asanteni kwa kunisikiliza.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge, Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET number REG mkwaju ANE mkwaju 029 anapenda kuwatangazia ofa maalum wahitimu wote wa kidato cha 4 2023 kwa kozi mbalimbali za kompyuta zikiwemo computer application, ICT for beginners, PC maintenance, video production, graphics and design pamoja na CCTV camera. Kozi hizi zitaanza tarehe 11 mwezi wa 12 2023 kwa awamu ya kwanza na tarehe 8 mwezi wa kwanza 2024 kwa awamu ya pili. Pia muhula mpya wa masomo kwa kozi za IT, Business, Hotel Management na Front Office utaanza tarehe 18 Januari 2024. Kwa maelezo zaidi tupigie 0717816034 na 0766348652. KITM, elimu na ujuzi ni msingi imara.